Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapenzi watazamaji wa Imamu Mponda Online TV, karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo tutazungumzia dalili 15 za mtu aliyerogwa. Dalili 15 za mtu aliyerogwa. Na dalili hizi zipo za usingizini na unapokuwa macho, zipo za usingizini na zipo za mtu anapokuwa macho. Lakini leo kwa idhini ya Allah Taala tutazungumzia za mtu anapokuwa macho. Dalili ya kwanza ni kujikuta umechanjwa chale au mikwaruzo mwilini, yaani kujikuta umechanjwa chale au mikwaruzo, una mikwaruzo kwaruzo mwilini. Hiyo ni dalili ya kwamba ndugu yangu mtazamaji umerogwa. Dalili ya pili, kuota unalima na asubuhi unaamka umechoka kabisa kabisa, unaota umelima, unalima, asubuhi ukiamka mwili wote kama umepondwa pondwa. Hiyo ni dalili ya kwamba umerogwa. Dalili ya tatu, kupiga mihayo mingi mara kwa mara bila ya usingizi au njaa. Ukijiona unapiga mihayo mingi mara kwa mara na hauna usingizi wala hauna njaa, basi hiyo ni katika dalili miongoni mwa dalili za mtu aliyesibiwa na sihiri au aliyerogwa. Dalili ya nne, ndugu zangu watazamaji, kukata tamaa ya maisha. Kukata tamaa ya maisha na kuhisi kila kitu hakiwezekani katika maisha yako. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyesibiwa na uchawi au katika dalili za mtu aliyerogwa. Kukata tamaa, ndugu zangu, tumekatazwa. Usikate tamaa. Inna Allaha ma'a sabirin. Kuwa na subira, inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya riski. Dalili ya tano, kusinzia sana, wakati mwingine kusinzia kazini na kushindwa kazi. Yani unaweza ukawa unasinzia kazini na wakati mwingine mpaka kazi unashindwa kufanya. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyesibiwa na uchawi, kusinzia sana, wakati mwingine kusinzia kazini na kushindwa kazi. Dalili ya sita, bosi na watu muhimu kukuchukia bila ya sababu. Bosi na watu muhimu kukuchukia bila ya sababu, hata kama ni mchapakazi hodari, yani unachapa kazi mashallah, lakini unashangaa watu muhimu wanakuchukia, bosi anakuchukia, majirani wanakuchukia. Hiyo ni katika dalili za kwamba umerogwa. Dalili ya saba, kugombana mara kwa mara na wazazi, ndugu, rafiki, mume au mke. Yani kama umeoa unakuwa unagombana na mke mara kwa mara. Au kama ni mwanamke ameolewa basi anagombana na mume mara kwa mara. Hiyo ni dalili ya kwamba amerogwa. Dalili ya nane, kupenda kupita kiasi. Yani kupenda kupita kiasi. Ndio unaweza leo ukasikia mtu amejiua kwa sababu ya mapenzi. Yani mtu amependa mpaka kwa sababu labda amekataliwa au kapenda sana mpaka anajiua. Hiyo ni sihiri, na uchawi huo unaitwa limbwata huo. Unaitwa limbwata ambao ni shirki kufanya huo. Inna tiwala watamaima shirku, au kama qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Dalili ya tisa, kuona vitu kinyume nyume. Kuona vitu kinyume nyume, kwa mfano mkubwa unamuona mtoto, mweupe, yani mtu mweupe wewe unamuona mweusi, mtu mfupi unamuona mrefu, mzima wewe unamuona mgonjwa. Hiyo ni katika dalili za kwamba wewe umerogwa. Haiwezekani mtu mzima lakini wewe unamuona mgonjwa, tena anaumwa, yuko taabani. Maana yake wewe umesibiwa na uchawi. Ama dalili ya 10, kuchanganya maneno. Kuchanganya maneno, mgonjwa kuchanganya maneno. Kwa mfano ukimuuliza hali anakujibu ndio sasa hivi nimetoka kula. Yani wewe unamuuliza hali anakwambia bana ndio sasa hivi nimetoka kula. Au unamuuliza jina anakwambia walikuja lakini hawakukaa sana. Unamuuliza jina lake anakwambia walikuja lakini hawakukaa sana. La haula wala quwwata illa billah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabbi. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya mtu aliyerogwa.
Dalili ya 11, kusahau mara kwa mara. Kusahau mara kwa mara ni katika dalili za mtu aliyerogwa. Tena kwa masikitiko makubwa, kuna mtu mwingine mpaka jina lake anasahau, yaani lile jina lake anasahau, anafanya kumuuliza mwenzie, bwana mimi naitwa nani vile? Sasa si mtihani huo. Dalili ya 12, kujitenga na kupenda kukaa kimya muda mrefu. Ukimwona ndugu yenu ameanza tabia za kujitenga, anakaa kimya muda mrefu peke yake, anakaa hakai na watu, wachanganyiki, basi ujue huyo ameshasibiwa na uchawi. Dalili ya 13, kuwa na wasiwasi sana. Kuwa na wasiwasi sana ni katika dalili za mtu aliyerogwa, alladhi yuwaswisu fi suduri nasi. Naam. Dalili ya 14, kuona wanyama wakali kama simba, nyoka wanakukimbiza, au mbwa. Simba, nyoka au mbwa wanakukimbiza, hiyo ni katika dalili ya kwamba wewe umesibiwa na uchawi. Kuota ndoto za namna hiyo, ukiwa na kawaida ya kuota unakimbizwa na simba, nyoka au mbwa, hiyo ni dalili ya kwamba umerogwa. Ama dalili ya 15, watukufu wa Islam na watazamaji kiujumla, ni kuumwa maradhi yasiyoonekana hospitali. Kuumwa maradhi yasiyoonekana hospitali, yani mtu unaumwa sana au ndugu yenu anaumwa sana, lakini mkimpeleka hospitali maradhi yanayoumwa hayaonekani, madokta hawayaoni. Maana yake huyo amesibiwa na uchawi. Kwa hivyo ukihisi una moja kati ya dalili hizi, na hizi dalili si lazima mtu awe nazo zote, hata moja ukiwa nayo basi unaweza ukawasiliana na sisi kwa ajili ya dua na dawa tukusaidie, kwa ajili ya dua na dawa tukusaidie. Nambari zetu ni 0652 28 63 23. Wallahu a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.